Sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ngoja, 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 ngoja. Moto si mwekundu? Eh? Nenda utupie chuma cheusi pale, utashangaa na chenyewe kimekuwa chekundu. Bwana asifiwe sana. Chenyewe chuma sio moto, maadamu tu kimejichanganya kwenye moto na chenyewe kinakuwa chekundu. Kwa hiyo wewe unajua kuomba, hujui kuomba, njoo jiungamanishe na waombaji hapa, na wewe upokee nguvu humo humo, uwe mshindi na wewe uwe mpiganaji. Njoo jiunganishe na waombaji hapa Jumatano, njoo jiunganishe kwenye maombi. Ijumaa njoo jiunganishe kwenye maombi, kwenye mkesha jiunganishe. Nataka nikwambie, ngoja ngoja, nilitaka kumaliza. Roho Mtakatifu ananiambia nikukumbushe jambo. Ngoja niwaambie, niwape siri moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna Wakristo, sema Wakristo wanavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayejua kumwona Mkristo wa kweli na Mkristo asio wa kweli, wa kwanza kabisa ni mchawi. Ulimuhembi wa mbeka au ulimuhembi mdesi, mono yokuona wa kwanza muhawi. Kuna Wakristo wa aina hizi. Wakristo wa aina ngapi? Na neneni ni Mkristo, sawa, tulia tu. Mkristo wa kwanza, Mkristo wa kwanza, sawa, eh? Ni Mkristo wa jina, lakini ndani sio Mkristo, sawa, eh? Mkristo wa pili ni yule anayeingia kwenye kanisa lolote tu, kwani hili jengo ndo nini? Lolote tu anaingia kwenye kanisa, lakini anafanya na dhambi. Mkristo wa ngapi? Mkristo wa tatu ni yule mguu mmoja huko huku kwenye huku na mwingine huko kwa waganga. Nanisikia? Na anayekujua sana ni shetani na wachawi wake. Ndo maana unaona mateso hayaishi, mateso hayaishi, maana mguu wako mmoja umeweka kwenye Ukristo, mwingine huko kwa waganga. Ndo maana mateso hayaishi. Niliwahi kuwa namwombea mtu mmoja, nikamwambia hivi, wewe wachawi wanaokuja kukuloga ni zaidi ya 50. Eti unaenda kuchukua kahirizi unaanza kuwaonyesha nani nili wa kiume, ata hongo li wa kiume chinyame chili ya monga hirizi. Ndio maana mtu yeyote anayependa kuendaenda kwa waganga, mashambulizi nyumbani kwake hayaishi. Balaa, laana, mikosi, watoto wanajikuna, wanaweweseka usiku, hajakurumuka usaka wanze. Maana tatizo sogo yenyu mono kabisa kakong'ola manono ya kuleta mkaya goga kuwambuzeni ule gumbu la magumbu la piga Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Siniangalie jicho la huruma, nimetuma kusema kweli. Bwana asifiwe. Utaona kwenye ile klipu kila niliyemwombea nikamwambia usiende kwa waganga. Angalia, mtu mmoja alikuwa ameenda, yule alikuwa nafikiri waliniambia ni mtendaji, sijui mtoto wake ana mashetani. Yule mtoto anashuhudia siku ya kwanza, sio hapo mtakapomwona namwombea, anasema huwa ninaota nazaa vitoto, yani anazalisha mapepo. Huwa ninaota nazaa vitoto vingi. Kwa hiyo mtoto ameolewa na mapepo, anataga mapepo kijiji kizima. Kwa hiyo yani ukiwa unatembea tu unatoka dukani, ngwa limeingia. Jamani, nimemwona mhambaga yangu nzito hii. Nyiro mhambaga yangu ichana chila chikutaga magama ga mapepo. Vipi hapo? Mtakaoingia mtandaoni mtaona. Mtaona kuna mtoto naongea kabla sijaanza kumwona, baba yake alienda kwa waganga na ameunganishwa. Na mtaona nafafanua hivyo, alafu mtaona kale katoto kanaanguka, majini yale yanamtoka sasa hivi. Taona mtakaobahatika kuingia mtandaoni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukisikia na kuambia hivi, na kuambia kweli kweli yote.
Ukitaka kuwa salama, acha kabisa kukanyaga nyumbani kwa mganga wa kienyeji, kimbia kwa Yesu. Mama ameitikia wangapi? Walinga wabochela. Wangapi walisema amina? Bwana asifiwe. Watatu. Wengine watatu. Kakidomo hii hungo ndekita kakidomo hii. Ongo nalipita kakidomo hii. Ai kidomo hii lene sakafu hata sakafu. Olotanga siku jili afa. Lijo chidomo hii yako. Atanga lyataji kwa malete nani tuti. Awe nani chijelo ne huku nzelo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shangilie tena Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana nipe huyu kuku. Lete kuku hiyo. Baba, nambariki huyu kuku katika jina la Yesu. Huyu kuku ni jike, aende azae, aongezeke kwa jina la Yesu. Yule kijana yuko wapi? Wamerudi? Ah, basi mtawapa huyu kuku. Mtawapa huyu kuku akazae. Mimi nimewapa zawadi. Mchungaji amewapa zawadi kuku akazae, aongezeke. Bwana asifiwe sana. Akazae aongezeke. Pigie Yesu tena makofi leo. Pigie tena Yesu makofi. Haleluya. Hajabaki ndugu hata mmoja. Wampelekee, waambie mchungaji amembariki kuku, amewapa zawadi ya maisha. Mkaweke pale atage mayai, azae, mtanunua mbuzi, muwe na maisha na mtoto wenu. Kuku amebarikiwa na mchungaji, wametoa na mimi nimetoa zawadi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya na haleluya tena. Usipeleke kuku kwa waganga. Haleluya.